Sheria Wanawake Zanzibar ZAFELA inaunga mkono jitihada za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kutokomeza swala la udhalilishaji visiwani Zanzibar, ambapo ZAFELA imetembelea jimbo la Dimani kwa ajili ya kuendeleza misaada ya kisheria na elimu ya udhalilishaji kwa jamii. Akizungumzia swala la muhali na uwajibikaji wa viongozi katika kutokomeza swala hili, diwani wa viti maalum wilaya ya Dimani Mheshimiwa Mariam Saleh Ali amesema.
Kusema ukweli kwa jambo hili linasikitisha, na mie kwa uono wangu tuwe tayari. Yaani mtu atapoitwa kama ni mtoto wake kafanywa udhalilishaji kama huu, basi yeye awe tayari kutoa ushahidi na asiwe tayari kusema anaficha. Kwa sababu tukisema anaficha, ina maana ile kesi ndio inakufa, au akawa tayari yeye kupokea fedha. Anaweza akaambiwa tunakupa fedha hii, ina maana hii kesi ife. Tusiwe tayari kufanya hicho, kwa sababu tunaumia zaidi ni sisi na anaumia ni zaidi ni watoto wetu. Kwa hiyo tusiwe tayari sie kuchukua pesa tukaona tuchukue pesa kisha ile jambo sisi tuliache kama lilivyo. Tusiwe tayari kwa hilo, naomba. Na ikesha pia naomba kama kutakuwa kuna uwezekano wenzetu wa juu zaidi, mimi ni diwani lakini wapo wenzangu ambao wamenizidi kicheo, naomba hili jambo likaliwe, yani kama ilivyokuwa sasa hivi ina kasi hii, watu wanaiona awamu ya 8, basi na hili jambo liwe lina kasi kwa ufuatiliaji. Tusiliache likawa limegagaa kama huko nyuma lilivyokuwa limekaa, kwa sababu sisi tunaumia na wanaumia zaidi ni wanawake na watoto wetu wadogo. Haiwezekani ukamkuta mtoto mwanamke au kitoto kijana dume kidogo kimefanyiwa udhalilishaji na baba mwenye miraba 8, inakuwa hilo halipendezi kusema la ukweli.
Naye mjumbe kutoka ZAFELA Khadija Mabruk amewashauri wanajamii kufika katika vituo vya huduma na sheria mara tu wanapokumbwa na janga hilo.
Wanajamii wanapokutwa na masuala ya udhalilishaji wasisite kwenda kuripoti matukio yao katika vyombo husika. Kuna polisi ambapo wanashughulikia masuala haya ya udhalilishaji, kuna taasisi siku hizi, kuna taasisi za wasaidizi wa kisheria ambazo ziko hata katika ngazi za shehia, tuwatumie wasaidizi wa kisheria katika kuripoti masuala ya udhalilishaji. Lakini kuna mahakama, kuna sisi ZAFELA, kuna TAMWA, taasisi mbalimbali, kituo cha huduma za sheria, ambazo taasisi hizi zote kwa ujumla wake ziko imara katika kuhakikisha mwanamke na mtoto anapata haki yake ya kisheria.
Aidha, Daktari Daniel Kwilemba Kwilea amewashauri wanajamii kuachana na muhali haswa katika masuala ya udhalilishaji.
Kwa kweli swala hili limetuathiri sana katika jamii. Ukienda watoto wanaumizwa, watoto wa kike na wa kiume, inakuwa ni shida. Kila tunapokuwa tunaona tunatengeneza kizazi ambacho kinakuwa na matatizo makubwa, watoto wanaathirika kisaikolojia, hawajiamini, maana kishatendewa jambo hili anakuwa hajiamini. Kwa kweli inakuwa ni shida kubwa sana. Kwa hiyo tunaomba wananchi tuonyeshe ushirikiano linapotokea tukio kama hili mtaani, watu wawe na ushirikiano kwenye vyombo husika na waripoti mara moja inapokuwa inatumia. Tusioneane muhali. Hii ni shida.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inafahamu ukubwa na uzito wa janga la udhalilishaji wa kijinsia na watoto, na kwa kuthamini hilo, Mahakama ya Udhalilishaji imeundwa rasmi tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 2021. Samira Mbaruk wa ZAFELA TV.